Kwa gemu ya Jumamosi siwezi nikawapa sifa watalewa, kwa sababu timu mlishakamata dimba.
Kwa nini?
Ilikuwa wale nikuwapiga kama mbwa mwizi.
Okay.
Hata Feisal kapewa kama mchezaji bora wa mechi, mimi siwezi kukubaliana nayo. Mimi ningekuwa mimi nilikuwa nimtoe Fei.
Kwa nini? Alafu uingize nani?
Nifanye sabu, wapo wachezaji, nimeita wachezaji 21.
Ni nani sasa?
Yupo Kibu Denis angeingia.
Kibu hayupo.
Kibu yupo Misri.
Yupo alikataa, lakini tulikuwa na kwa sababu mimi naenda kuangalia mipira aliyopewa Fei zaidi ya mipira 7.
Alitukimbia kambini.
Okay.
Lakini hakuweza kuperform hata kupiga shuti kuelekea golini.
Mashuti ya golini?
Hakuwa yeye mwenyewe, namzungumzia nani? Namzungumzia Fei Salum kwa sababu watu wanapenda, lakini mimi nasimama kama coach. Mimi nilikuwa nimfanyie hesabu Fei.
Okay.
Hata mchezaji bora nilikuwa niwape beki na viungo, sio watu wa mbele.
Okay.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinakuwepo ambavyo unavyoviona kwenye game. Unaweza kuwa mchezaji mzuri lakini jinsi ya kujiorganize, kutengeneza mipango yao ya kupata bao inakuwa ni mgumu.
Okay. Ndio.
Unanielewa? Lakini Wakanda amempa sifa nyingi Salum Feito. Lakini mimi siwezi kusema kwamba alistahili, hakustahili.
Sasa nani alistahili kwa upande wako?
Mabeki wote walistahili.
Okay.
Kazi waliofanya.
Okay.
Ila wa mbele ndio wameangusha kumalizia finishing. Ndio ilikosea.
Yani wewe
Kuanzia namba 6 kurudi.
ungepatikana ushindi wa namna gani ndio ungefurahia na kusema kwa maana Stars wamefanya kazi?
Sasa nataka niwafundishe nyie. Nyie hampo kama mimi, wote ni binadamu.
Ne.
Muonekano wangu ni mkubwa na kipaji nilichonacho cha kufundisha mpira ni kikubwa.
Okay.
Sasa unaposema mimi nikubaliane na wewe, sikubali. Mimi ni kochi, napokwenda kusifia mechi ya mwisho wale watalala, nataka tuchukue kombe.
Kwa maana yako mzee Mwenda, si kwamba Stars wamefanya vibaya, ila hutaki kuzitoa sifa hivi sasa ili wasilewe, waendelee kufanya juhudi.
Unanielewa hiyo? Wamecheza kawaida, ni kawaida. Tuko nyumbani, wamefurahisha mashabiki, wamefurahisha Watanzania wote kwa ujumla kuchukua pointi 3.
Okay.
Tuko nyumbani, mechi tumeandaa Afrika Mashariki. Sawa bwana, Kenya, Uganda, Tanzania. Sasa tulivyoshinda ni vizuri, lakini kocha wakafanyie kazi. Ni kwa nini wale watu hatujavuna bao 5? Zilikuwa wazi kabisa.
Ndio.
Sasa tukarekebishe makosa, tusilizike kwamba tumecheza vizuri zaidi kuwashinda wenzetu, kwamba sisi ndio janti katika kundi letu. Hapana, mimi nasema hilo. Tuonyeshe kwanza game. Hizi game zilizobaki, zimebaki game 3, si ndio? Zote tukanyage mtu. Tuonyeshe kwamba niwape saluti kwamba kazi tuliwatuma ni muda mrefu Tanzania tumelia, kwa sababu hii timu hao makochi wamekaa nayo kwa muda mrefu. Hiyo ni sababu mojawapo ya kufanya vizuri. Hao makocha wetu watatu nimeona pale Mgunda na Morocco na Jamhuri yupo, hao ndio wanasimamia timu yetu ya taifa na ni muda mrefu sasa hivi, ni mwaka sasa hivi wanao hawa coaching ni mwaka, na sasa nataraji kombe libaki ndani ya jamhuri hii ya Tanzania.
Ndio. Okay.
Ndio nitoe sifa na niwapongeze. Nitawapa hata ng'ombe wakichukua kombe. Nitatoa ndama moja.
Haya, safi.
Kama wakichukua kombe natoa ng'ombe.
Wakichukua kombe unatoa ng'ombe.
Natoa ng'ombe.
Sawa.
Tena jike.
Okay.
Lakini leo nipande kichwa, hey, wamefanya hivi? Hapana, ni kosa.
Okay.
Hiyo ni kosa la jinai kusifia gemu ya kwanza mtoto analewa. Hawajafanya kazi. Nataka wakafanye kazi kubwa, waongeze kasi, watoke jasho la damu. Sawa sawa, kombe libaki, wachukue bia mama. Kwa sababu niwape sauti kwamba wamefanya vizuri na mimi niongeze ng'ombe wangu.
Sawa, mzee Mwenda amesema yeye hatoi pongezi sasa hivi na anataka jasho liwavuje vijana, jasho na damu litoke.
Kombe libaki Tanzania.
Kuhakikisha kombe linakuja hapa katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati wanachukua zile bilioni 1 za Dr. Samia Suluhu Hassan, basi naye anaongezea na ng'ombe.
Jike.
Wakanywe supu, ng'ombe jike. Kwa hivyo unaungana na Mwenda kwa maana bado Stars wana kazi ya kufanya licha ya kuanza vizuri na kuwatoa hofu mashabiki.
Of course naungana naye kwa asilimia kama 50 sio 60. Kwa mfano amezungumzia issue ya Faisal Salum kuhusu yeye kupoteza pasi karibu 7, lakini kwangu mimi kwa mtazamo wangu Faisal hakuwa man of the match kwa kuangalia zile rate, kwa kuangalia performance kwa sisi tuliokuwa uwanjani, tulivyokuwa tunaangalia mwenendo wa mechi, ilikuwa ni vigumu sana kusikia jina la Faisal likitangazwa kama man of the match.
No, okay.
That's why wakati anatangazwa uwanja mzima kama ulikuwa fried, ulikuwa yani kama watu wakawa wameshtuka, yani tukasahau, tukatenga ule utaifa pembeni, afu tukashtuka, how come Faisal anakuwa man of the match.
Waliganda. Walishikwa na kigugumizi.
Sijasema amecheza vibaya Faisal. Wala usiniquote vibaya kwamba nimesema Faisal amecheza vibaya.
Ndio.
Faisal hakucheza chini ya kiwango wala hakucheza kwa mpira huu ambao ukimwambia mtu Faisal ni man of the match.
Kwa maoni yako sasa na kwa namna ambavyo ulivyozitazama dakika 90, nani wewe ulipenda ama uliona kwa maana anastahili zaidi?
Kwangu mimi man of the match kwa mchezo ulivyokuwa unaenda mpaka ulivyomalizika, hawatoki ndani ya hawa watu wawili. Kama sio Mudathiri Yahya ambaye ametengeneza magoli mawili. Unajua kupika magoli mawili level ya timu ya taifa kwenye mechi moja mpinzani kama Burkina Faso sio kitu chepesi. Nikija kumwangalia kwa aina ya uchezaji ambao alikuwa anacheza Clement Mzize, akufunga, lakini angalia mazingira ya goli la kwanza ambalo latupa Stars uongozi. Ameenda, amemwadaa beki wa pembeni kule, amekimbia na mpira, ameingia nao kwenye box, amekwatuliwa, imekuwa penalty. Angalia kosa kosa za Clement Mzize, angalia mazingira aliyokuwa ana operate kiwanjani Clement Mzize. Kwa kwangu mimi kama sio Clement Mzize au Mudathiri Yahya, basi wangekuwa at least kama anavyosema Mzee Mwenda kwenye mabeki kina Job, Yusuf Kagoma amevunja sana kuni pale katikati.
Hata Kagoma. Salute.
Lakini pia kwa huyu huyu Kagoma mimi nadhani anahitaji mtu zaidi kumpika. Watu wengi wamekuwa wanamsifia Yusuf Kagoma kwa sababu ukiangalia mechi ya Stars na Burkina Faso ni mechi ambayo inahitaji kiungo wa kuvunja kuni. Eneo la katikati tulishalishika lote. Faisal muda wote ana mpira, Mudathiri muda wote ana mpira. Sasa kulikuwa kuna haja gani ya Yusuf Kagoma kuanza kuwaingia watu mguuni? Labda tungesema mechi ni very tough. Mipira haifiki mbele. Mipira imefika kwa kina Clement Mzize, kwa kina Sopu zaidi hata ya mara 20. Sasa kuna haja gani ya wewe kwenda miguuni kwa watu kuwavaa? That's why mpira ulipokuwa unamalizika nikauliza, jamani, Yusuf Kagoma mpaka sasa hizi leo hajapewa kadi. Mbona hii ni miujiza? Lakini dakika moja mbele ameenda kufanya mistake ambayo timu tayari inaongoza goli 2, dakika tayari ndio sijui bado kwenye zile za nyongeza moja, unaenda kuingia mtu mguuni namna ile. Kuna mechi zinakuja hapa mbeleni kubwa. Msiangalie tu kwa sababu ni mechi moja ya makundi Stars tumeshinda, basi mnaanza kumsifia. Kwa sababu nimepita Instagram, wachambuzi wote unaowajua wewe wanamsifia Yusuf Kagoma. Kuna mechi tutakuja kucheza na Morocco, wachezaji wa Morocco unavyowaingia mguuni ni tofauti na wachezaji unavyowaingia wa Burkina Faso. Atakuja icost team apewe red card. Kwa hiyo kama kuna uhitaji wa lazima kuingia mguuni kwa Yusuf Kagoma kwa beki wa timu pinzani na viungo wa timu pinzani aingie. Lakini kwa mwenendo wa mechi ilivyokuwepo, sijafurahishwa na mwenendo wa Yusuf Kagoma kuingia miguuni kwa wapinzani wakati Stars haina pressure yoyote, tayari tuko mbele kwenye uongozi, mpira bado dakika 2, lakini yeye anakuwa anaingia watu mguuni. Na kingine cha mwisho na paswa unajua sisi kama Watanzania tunapaswa mchezaji anapoonyesha ubora tumpongeze.
Ndio.
Unajua kuna ile mtu unakaa unasema mchezaji fulani amefanya 1 2 3, unaonekana kama wewe una usimba na uyanga. Lakini ukija ukiangalia kweli unaongea vitu ambavyo vina make sense. Kwa mfano mtu kama Dickson Job. Mechi ya juzi mimi ilinishangaza kupita kwenye mitandao ya kijamii, sioni mtu yote akimpongeza mtu kama Dickson Job. Dickson Job kitambaa amekifanyia kazi kweli kweli. Angalia mazingira ya goli la kwanza. Faisal anaenda kuchukua ule mpira, anataka kupiga penalty. Alijua kabisa mentality ya Faisal, anataka kufunga goli hapa, approve watu, thamani iongezeke kwenye usajili wake. Lakini Dickson Job alifikiria ni nani anahitajika kupiga hii penalty ambayo ataipa timu uongozi. Anampa mpira Sop kwa umakini mkubwa anauingiza mpira kimiani. Angalia tukio la pili la VAR la goli la Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Watu wote uwanjani tushakubali ni offside kama mwamuzi alivyoamua na kibendera wake. Lakini Dickson Job kwa kutumia
Na mimi nilishangaa kwa mara ya kwanza Tanzania tunanufaika na video assistant referee.
kwa mara ya kwanza sasa Dickson Job tena anaenda kumpa pressure mwamuzi, mwamuzi anasikiliza maamuzi kwenye vyumba vya VAR, tunaamuliwa kupewa bao safi kweli kweli likifungwa na fullback bora kweli kweli nchini kwa nyakati hizi. Kwa hiyo Job anahitaji pongezi zake.
Kumekucha.
Salute.
Asa, mzee Mwenda umekubaliana?
Yaani alivyoongea ni kama mawazo yangu yaliyo.
Ndio. Okay.
Ndio maana nakwambia dogo utakuwa kocha. Maana kuna nakukaribisha kwenye ukochi. Umeongea fasaha kwa sababu nilichoongea alistahili kupewa mabeki lakini si Faisal.
Sawa. Na